Tuvunje hiyo madhabahu kwanza. Hiyo wakifu mtakuja weka siku ingine, lakini tuivunje hiyo madhabahu inayowasumbua kwanza. Inueni mikono miwili juu, nyote mlio mbele. Kumelipuka kwingine, kumelipuka kwingine. Nyinyi msijali, fungeni macho hapa. Nimewaambia hapa lazima kieleweke. Inua mikono miwili juu, sema Bwana Yesu. Uliye hapa mbele sema Bwana Yesu. Zuieni, kalisheni chini hiyo mama, kalisheni chini. Najua amevaa roho zinazosumbua hawa, amezivaa. Semeni Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nimesimama hapa ili kuvunja madhabahu na kuweka wakfu familia hii. Bwana wa majeshi, nisaidie kupitia sadaka hii, kinachotusumbua katika hii jamii acha kikaharibike, nawe Mungu katusaidie. Mama, polepole tuweke hiyo sadaka hapo madhabahu. Polepole tu, inapofika kunalipuka huko, kunalipuka. Achana na mama, usimshike huko, kunalipuka huko, kunalipuka. Teka nyara hizo maroho zote ambazo zinawasumbua maisha yao na kuwahangaisha na kuwatesa kupitia sadaka hii. Bwana wa majeshi, ninavunja hiyo maagano, hiyo madhabahu inayotumika ili kuwatesa, ninavunja, ninaharibu, ninateketeza na moto uwakao katika Bwana Yesu. Tawala tangu sasa, tawala tangu sasa, tawala tangu sasa, tawala. Sasa ninawaweka wakfu mikononi mwako kuanzia leo, wawe wakfu baada ya maombi yao, baada ya maombi yao wawe wakfu, wafanikiwe, wafaulu, waone mkono wako na jina lako litukuzwe. Hiyo mitego yote inayowasumbua ninavunja, ninaivunja, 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 ninaiharibu katika jina la Yesu. Kuna madhabahu ya kutokuolewa hapo kwa hilo boma. Kuna madhabahu ya kutokuolewa, na hata anayeolewa atoke kwa ndoa arudi nyumbani. Hiyo maagano iliyofanywa juu yao navunja leo, simuvunje huko, navunja leo, navunja leo, naharibu leo, ninabomoa, ninabomoa, navunja, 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 navunja leo, navunja leo, ninaharibu. Weka moto, weka moto katika jina la Yesu. Baba mwenye nguvu, ninawazingira kwa damu yako, ninawazingira kwa damu yako. Acha kuanzia leo walindwe, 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 na weka ulinzi kila mahali wanapoishi na wanapofanya kazi zao, waone mkono wako na jina lako litukuzwe. Jamii yote nimeikabidhi kwako, Mungu wa majeshi, shughulika mwenyewe na jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi makubwa. Simamisha huyo, ni nini kinaendelea? Huyo ni nani huyo? Lete hapa. Baba, namkabidhi mama mikononi mwako, mtawale. Hii maagano ya kuachwa kwa ndoa na kurudi nyumbani, mapepo hayo yote weka moto, cho na muzingira kwa damu yako. Piganie Bwana na mtendee mema, na jina lako litukuzwe. Kwa Yesu Mwokozi tumeomba.
Wewe ni nani? Wewe ni nani wewe? Sema haraka. Tamuka, tamuka. Hutaki wafunguliwe? Unakataa wafunguliwe. Kwa nini? Washafunguliwa, hata wameenda, hata wameenda, hata wameenda, hata wameenda. Fungua, achilia fahamu zake, achilia haraka, achilia haraka. Teka nyara hizi maroho zote zilizosimama hapa, ninazivunja vunja katika jina. Weka moto, jo, weka moto, jo. Sema wewe ni nani? Sema haraka. Eh? Nani? Nani huyo? Wako ni yupi? Eh? Hao ni wako. Ni wako hawa. Eh? Damu yenu. Damu yenu. Sasa watakaje? Sasa watakaje? Leo wametoka huko, sasa ni damu ya Yesu, hawa ni damu ya Kristo. Si wako tena, si wako tena, si wako tena, katika jina la Yesu. Si wako tena. Unaonaje vile wametoka mbio? Hutawaona tena. Rosi, huyo Rosi ana nini? Eh? Wasemaje? Sema vizuri. Ongea nisikie. Eh? Sema. Kwa nini asizae? Ngoja nifungue hiyo tumbo ya Rosi. Ngoja. Kucha hapa, Rosi yako wapi? Kucha hapa, shika mkono. Mkono mwingine shike hiyo tumbo yako. Tazama vile anafunguliwa. Tazama vile anafunguliwa. Hiyo tumbo yake inafunguliwa haraka haraka. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, naja mbele zako Bwana, naja mbele zako Bwana. Hiyo pepo la utasa bado limetumwa kwake kufunga tumbo lake, kufunga tumbo lake. Ninafungua, ninafungua, ninafungua kizazi chake kikafunguke kuanzia leo, afunguliwe katika jina la Yesu. Baba, ninatakasa, naachilia watoto wa kivulana na kisichana ndani ya mama huyu, na jina lako Bwana litukuzwe. Sante Bwana, kwa jina la Yesu tumeomba. Wasemaje? Sema ingine. Ametoka huyo Rosi. Sema haraka haraka, weka moto cho. Hizi nguvu zinazodai damu yake, damu ya ukoo, ninateketeza na moto katika jina la Yesu. Tangu sasa mama huyo arudishiwe fahamu zake, na jina lako litukuzwe, na mzingira kwa damu yako, kwa jina la Yesu tumeomba. Amka. Shikeni mkono. Amen. Umeleta mwingine?
Huyu ameambiwa atubu, Mungu mtakase, ni atubu, la sivyo
Mauti iko juu yake. Mauti iko juu yake. Mauti iko juu yake. Aombe. Weke pale amalize ya kuomba yake, alafu tuje kwake. Ashaomba. Okay. Okay, inua mikono miwili juu mama. Achilia moyo wako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara. Hiyo roho ya mauti inayomuwinda mama huyu ili mwangamize. Weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto. Hiyo majeneza mliyomwekea ninavunja, ninavunja tangu sasa, navunja sasa, navunja kabisa, navunja kabisa, navunja kabisa majeneza yote Yaliyowekwa kwa ajili ya mama huyu, navunja, navunja, naharibu, nabomoa, nabomoa, naharibu. Weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto katika jina la Yesu. Mutakase Bwana, mutakase Jehova, mutakase Baba, mutakase Jehova, takasa e Mungu wa mbinguni, na jina lako litukuzwe. Ninamuweka huru, ninamuweka huru, ninamuweka huru. Hizo maroho zinazomwandama weka moto, choma, funguliwe na jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu unaweza. Nimemzingira kwa damu yako, kwa jina la Yesu tumeomba. Pigia Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia leo nitaanza ibada tofauti. Leo nitaanza ibada tofauti. Hebu mtu atusomee kitabu cha Kutoka. Kutoka 10 mstari wa 21, tunaanzia pale. Tuone maono ya wana wa Israeli yalivyokuwa yakipigwa na Farao, lakini kwa sababu ya kusimama na Mungu, Mungu akatengeneza njia. Amen.
Amen.
Soma Kutoka 10:21.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote
Kukawa na giza nene katika nchi yote
ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana. Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi.
Hebu tuombe. Nakabidhi neno hili mikononi mwako, nitumie kama chombo chako na jina lako litukuzwe. Mapepo ya kigugumizi yakapate kushindwa katika jina la Yesu. Na nitumie Bwana kama utakavyo. Kwa jina la Yesu tumeomba. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu mbinguni, kuwe giza katika nchi yote ya Misri, watu wapapase papase gizani. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa akaunyosha mkono wake, kukawa na giza totoro. Unajua kuna giza nene na giza totoro, mpaka wakawa hawawezi kuondoka. Yaani pale alipo hata tochi akimulika inamulika hapa peke yake, haoni kule, siku na mchana, kwa amri ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Farao akaona hawa watu kwa sababu kumekuwa hali ngumu, ngoja niwaachilie nusu, lakini mali zao nibaki nazo. Akamwita Musa akamwambia, sikia Bwana, nendeni sasa, nendeni mkamtumikie Mungu wenu, ng'ombe zenu na kondoo zenu na zibakie kwangu, lakini watoto wenu endeni nao. Bwana Yesu asifiwe. Nendeni, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini acheni kondoo na ng'ombe, niachieni mimi, nyinyi nendeni. Bwana Yesu asifiwe. Alijua kabisa watu hawa wakienda na mali zao wataweza kubarikiwa, maana watamtolea Mungu, watamfanyia Mungu ibada na sadaka kwa wingi. Akataka kuzuia baraka zao. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, uliacha nini kwa Farao?
Soma pale.
Musa akasema,
Musa akasema, ni lazima utupe
ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa.
Ni lazima utupe kondoo zetu na wanyama wa dhabihu na sadaka za kuteketeza. Lazima utupe, si kwa hiari, ni lazima utupe,
ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu.
Ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Musa akasimama kwa ujasiri akawaambia ni lazima utupe. Pe mkono mwenzako mwambie lazima utupe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Farao alikuwa ameona, na ujue shetani anaona vizuri. Ukiachiliwa na mali zako utanenepa na utampendeza Mungu, kwa sababu utamfanyia Mungu vile anakuagiza. Ndio maana amesimama kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini Musa anawaambia Farao, ni lazima utupe, ni lazima utupe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Soma hapo mbele.
Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi,
Makundi yetu pia yataenda pamoja na sisi,
hatutasalia nyuma hata ukwato mmoja.
hakutasalia nyuma hata ukwato mmoja wa kondoo hautasalia.
Kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu.
Kwa maana tutatwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana. Alafu
Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba hatujui kile ambacho Mungu atataka tumtumikie na hicho. Kwa hivyo ni utupe vyote, hata kwato za kondoo zetu tutabeba, kusudi kile Mungu atataka tuwe tuko nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapa kuna challenge. Hapa kuna challenge. Bwana Yesu asifiwe. Musa alidai baraka za wana wa Israeli, mali za wana wa Israeli kwa ajili ya kwenda na kumtumikia Bwana. Wewe unadai zako kwa kwenda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hapa tunamuona Musa anapiga kelele mbele ya Farao kwa sababu ya mali za wana wa Israeli, waende wamtumikie Bwana na mali hizo. Hivi wewe unapiga nduru mbele ya Bwana kudai uzima, kudai baraka, ukafanyeje? Lengo lako ni kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja bishop wangu akawa anafundisha kuhusu kutoa na kupokea. Akawa anafanya hivi: toa, pokea, toa, pokea. Lakini wengine wakawa wamesimama tu. Wanapokea lakini hawatoi. Bwana Yesu asifiwe. Musa anamwambia Farao, hakutabakia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana twendako hatujui Bwana atataka tumtumikie kwa kipi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, wewe hivi leo unaomba baraka zako zije kwa nia gani? Kwa nia gani? Zikija uende ukajenge ghorofa, je, itakuwa ya Bwana? Hapo najua imani lazima ipotee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini andiko linasema hakutasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana kwa hiyo tutatoa na kumtumikia Bwana, na zaidi ya yote hatujui Mungu wetu atataka tumwabudu kwa kitu gani. Ni sauti ya Musa mbele ya Farao. Endelea pale mbele.
Lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao,
Lakini moyo wa Farao ukafanywa kuwa mgumu, ili ishara siendelee kuonekana machoni pa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio unaona watu wengi wameokoka, lakini mali zao hawajazishirikisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameokoka, lakini kondoo zao hawajaziweka kwa Mungu. Wamekubali zibaki wapi? Kwa Farao. Muulize mwenzako uliacha nini huko? Si umuulize. Muulize. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja watu wakawa wanashuhudia kule Kaloleni. Mimi mwaka huu shamba yangu imeangwa, hata mahindi yote yamekufia hapa. Mwingine naye, mimi hata kwangu ndo kabisa kabisa. Ni waokovu wanafunga wakiomba, lakini shamba zimeangwa. Nikasimama nikawauliza, je, unapoenda kupanda unalo wazo la kuwa Bwana anahusika kwa hiyo mali yako? Wakanitumbulia macho. Nikawaambia ngoja niwape siri. Kitu cha kwanza, muweke Bwana mbele kwa kila chochote ufanyacho, muweke mbele. Sasa basi fanyeni hivi, unapoenda kuanza kulima, enda ukifika pale, shika ile ardhi, umwambie Bwana, sasa siku ya leo naanza kulima hapa, hili nipande na mazao yatatoka hapa, nitakutolea malimbuko yake. Hiyo ni namba ngapi? Namba 1. Alafu ulime, hata kama ni tinga wewe ongea, alafu liache lilime. Saa ya kupanda, chukua ile mbegu inene. Bwana, mbegu ndiyo hii, naenda kuipanda. Nikishaipanda ikizaa vizuri, nitakutolea na sehemu ya mapato ya mazao ya shamba yangu. Alafu panda, ngoja mchawi aje aange. Hiyo yake ndio itakufa ikuje huko, badala ya kupeleka inakuja. Wachache walioshika huo mwaka walivuna mpaka wakasema huu ndo mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Shida tulionayo tunatafuta kwa faida zetu, hatutafuti kwa kumtanguliza Bwana. Ndio maana Musa anasema hakutasalia nyuma hata ukwato. Na sababu kuu ni kwamba hatujui Mungu wetu atataka tumwabudu na kipi. Hakusema ni kwa ajili ya watoto wetu ama ni kwa ajili ya tumbo zetu, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo lazima ujue kwamba chochote ukifanyacho Bwana awe namba 1. Farao alitaka kuzuia maono ya wana wa Israeli, lakini hakufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Na yako yanaenda kufunguliwa. Na yako yanaenda kufunguliwa. Nifungulie kitabu cha Yoeli. Kitabu cha Yoeli. Yoeli 2:23. 2:23.
Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu.
Furahini basi enyi wana wa Sayuni, tena mkamfurahie Bwana. Hebu angalia, chochote ukifanyacho muweke Bwana mbele. Biblia inasema furahini enyi wana wa Sayuni, furahini, lakini pamoja na hayo mkamfurahie Bwana. Alafu
kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza.
Yeye huwapa mvua na mvua ya masika kwa kipimo kinachofaa. Alafu
Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano,
Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano,
na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta.
Na mashinikizo yatafurika kwa divai na nini? Na mafuta. Baada ya kumfurahia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna shida, mupe furaha Bwana wa majeshi. Si ukunje uso mpaka unazeeka kabla ya wakati. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Upe furaha Bwana. Acha Bwana aone unamfurahia yeye tu, pamoja na mapigo unayopigwa, wewe mfurahie Bwana. Bwana ataanza kuleta mvua na mvua ya masika kwa kipimo kinachofaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wengine wakikumbwa na shida hata hawaombi, ni kulia. Akianza kusema ngoja niombe, Baba naja kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu.
na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotumwa kati yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo miaka iliyoliwa nitawarudishia.
Nitawarudishia.
Nitawarudishia. Bwana anaahidi kuwarudishia. Tena kuna neno linanishangaza, anasema jeshi nililolituma. Kwa hivyo kupoteza kwako hakukuwa kibahati mbaya, ulimwacha Mungu ukaingia upande mwingine, ndio maana ukapoteza. Leo tubu, geuka sasa, umutazame Bwana.
Amen.
Anasema nitawarudishia.
Yes.
Najua amen itatoka kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema nitawarudishia hiyo miaka. Kama ulipoteza miaka 20 inarudi. Kama ni miaka 30 inaregea.
Amen.
Mwamsheni huyo. Mwambieni akae kama wengine, tunataka tuone sura yake. Hivyo. Hivyo. Ni kwema? Uko salama? Kama kichwa inauma kuja huku karibu. Mwambieni akae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo.
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana.
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la nani? La Bwana Mungu wenu
Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu,
aliyewatendea mambo ya ajabu,
na watu wangu hawatatahayari kamwe.
na watu wangu hawatatahayari kamwe. Hakuna kutahayarika. Bwana Yesu asifiwe. Maana leo anaenda kuwarudishia.
Amen.
Yeah?
Yes.
Mwambie jirani yako kuwa makini, maana unarudishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimewaambia siku hizi niko hapa nilipowekwa na Bwana. Kule kibarua kikikauka niko hapa. Kuna kibarua ambacho hakikauki hapa.
Amen.
Hiki kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini kikauke hicho nilie? Sina haja nipige magoti.
Yes.
Kumbe wewe unalia, usilie. Ukiona kibarua hakuna, njoo.
Amen.
Tuje tumwambie Mungu tukuzwa, tumwambie Mungu inuliwa, tumwambie Mungu upewe sifa, maana unastahili kuniweka hapa leo. Shetani ataona hawa hata ni wajinga, wanainua Mungu wao, mrudishe kazini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia kitabu kingine hapo nimalize tu, sikuwa nihubiri hivyo. Mathayo 15:13. Soma. Soma. Soma.
Akajibu akasema,
Akajibu akasema,
kila pando asilolipanda Baba yangu
kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni
litang'olewa.
litang'olewa.
Waacheni hao.
Achia hapo, hata usisome huko mbele
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa.
Amen.
Linalokuumiza si pando la Mungu. Lazima ling'olewe.
Yes.
Lazima ling'olewe. Kwa nini likuumize? Si la hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi mtu anaweza kupinduka atembee na mikono? Ama masaa 5 ainue mikono miwili juu sitachoka. Lakini hivi masaa mangapi? Kwa sababu ni Mungu alitaka ikae hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Lako ni lipi linalokutesa wewe? Inua mkono wako wa kuume sasa. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nimesimama hapa ili kung'oa hilo pando usilolipanda wewe, linaloniumiza.
Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nimesimama hapa ili kung'oa hilo pando usilolipanda wewe, linaloniumiza.
Bwana wangu, siku ya leo niko tayari nikaling'oe.
Bwana wangu, siku ya leo niko tayari nikaling'oe.
Nisaidie Bwana.
Nisaidie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Kuna pando linakuumiza moyo. Kuna pando linatesa maisha yako. Kuna pando linakufanya huna amani. Kuna pando linakufanya unachanganyikiwa, maana hujui ufanyeje. Bwana wa majeshi hakulipanda, leo ni lazima ling'olewe.
Amen.
Lazima ling'olewe. Wewe ashalala hapo mlangoni. Kaa makini. Bwana Yesu asifiwe. Kaa makini, maana leo lazima kila pando chafu ling'oke. Lazima ling'oke.
Amen.
Lazima ling'oke. Ninatangaza lazima ling'oke.
Yes.
Hakuna pando litakalobakia ambalo halikupandwa na Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Soma tena mstari, soma. Soma mtumishi. Hiyo Mathayo hiyo 15 na hiyo ingine ni 13, sio? Soma.
Akajibu akasema, Kila pando lisilopanda Baba ya mbinguni litang'olewa.
Akasemaje? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Kumaanisha kuna pando safi ambalo Baba wa mbinguni alilipanda, adui akaja akaondoa hilo, akapanda lake linalokutesa, linalokuhuzunisha. Umekuwa kicheko kwa wengine, watu wanakudharau, maana ndani kumepandwa pando lingine.
Amen.
Lazima ling'oke.
Amen.
Lazima ling'oke. Lazima ling'oke. Kuna mtu hapa roho inaenda mbio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ling'oke. Hata kama lilipandwa vipi, mradi si la Baba wa mbinguni, litang'olewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Hili pando linalonihuzunisha si la kwako. Bwana wangu, siku ya leo naomba likang'olewe. Likang'olewe. Ling'oke. Lazima ling'oke. Twende huyu mtoto hapa. Lazima ling'oke. Lazima ling'oke. Ni lazima ling'oke.
Amen.
Hilo pando chafu ni lazima ling'oke.
Yes.
Ni lazima likang'oke. Maana halikupandwa wa mbinguni. Lazima ling'oke. Mpikishe magoti hapo. Kwa nini? Si la Mungu. Pando la Mungu linafurahisha. Pando la Mungu linaleta amani. Pando la Mungu linaleta uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe unahuzunika?
Amen.
Moyo wako hauna amani, unawaza, unafika mahali haujui ufanye nini, mpaka kwa barabara unarusha mikono peke yako, wala wewe si wazimu, kwa sababu kuna pando chafu. Lazima ling'oke, lazima ling'oke, lazima ling'oke, lazima ling'oke, lazima ling'oke, lazima ling'oke, lazima ling'oke.
Amen. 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 Amina. Amen.
Hilo pando ambalo hakulipanda Baba wa mbinguni lazima ling'oke, lazima ling'oke, lazima ling'oke, lazima likang'oke.
Amen. Yes. Lazima. Amen.
Mbona likuhuzunishe? Mbona likuhuzunishe? Mbona likuhuzunishe? Likufanye una amani, likufanye unakosa nguvu, lazima ling'oke. Bwana Yesu asifiwe. Toka hapo wewe, toka, kuja hapa. Nasema uje hapa, toa mtoto hapa. Lazima ling'oke, lazima. Nasema ni lazima ling'oke hilo pando asilolipanda Baba wa mbinguni, lazima ling'oke. Toa huyo hapa, kuja hapa, njoo hapa. Kuna pando chafu hapa lililopandwa, linalomtesa kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati. Hilo pando, hilo pando lazima ling'oke, lazima ling'oke, lazima ling'oke. Nasema linang'oka, nasema linang'oka katika
Yes. Yes. Jina la Yesu.
hilo pando chafu lazima ling'oke, lazima ling'oke, lazima ling'oke.
Yeah. Yes. Yeah.
Hili pando asilolipanda Baba wa mbinguni lazima ling'oke katika jina la Yesu.
Ndio.
Kila pando lililopandwa kinyume na maisha yako, kinyume na Mungu wa mbinguni, lazima ling'olewe, lazima ling'olewe.
Ndio. Ndio. Lazima. Lazima.
Inua mikono yako miwili juu, sema lazima ling'oke, lazima ling'oke, lazima ling'oke, lazima ling'oke, lazima ling'oke.
Yes. Lazima ling'oke. Lazima ling'oke. Lazima ling'oke. Lazima ling'oke. Lazima ling'oke.
Pando chafu toka, sanya virago vyako, madhabahu chafu, katika jina la Yesu. Kila pando, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni lazima ling'oke.
Lazima.
Ni pando gani hilo? Ni pando gani hilo linalokusumbua, linalokutesa?
Yes.
Kubali leo likang'oke, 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 likang'oke,
Yeah. Ndio. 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 Yes.
kwa sababu halina uhusiano na Mungu, halina uhusiano na Mungu, limepandwa kinyume na mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Kujeni hapa,
Yes.
wazee wawili hapa, weka makini pale kwa geti. Pando nyingi lazima zing'olewe. Kuja hapa, yani kuja hapa.
Yes.
Wewe mwanga yako ni baadaye. Kuna mtu hapa lazima ling'olewe, lazima ling'oke, lazima ling'oke, hakuna litakalobakia.
Ndio. Lazima. Lazima. Ndio.
Simama, simama, lazima ling'oke.
Yes. Lazima.
Chukueni hicho kipochi, wekeni huko kando. Lazima ling'oke.
Ndio.
Ninasema ni lazima.
Yes.
Hilo pando la mauti nalotafuta watoto lazima ling'oke. Huyu muniletee, huyu muniletee, huyu.
Lazima.
Kaeni makini, lazima ling'oke.
Lazima. Lazima ling'oke.
Kuna pando hapo linalotaka mauti juu ya watoto, Mara tumbo linafura, mara tumbo linafura.
Lazima ling'oke. Yes. Yeah.
Kumbe wanataka mauti juu ya mtoto mmoja.
Yeah.
Hilo pando, hilo pando, hilo pando linang'oka leo, lazima ling'oke.
Yes. Lazima. Lazima. Linang'oka. Lazima.
Kanisa lisimame sasa. Kanisa simama sasa.
Yes.
Rudisha viti nyuma. Kanisa simama.
Yeah.
Huyu songezeni pale, huyo pigisheni hapo magoti. Mama omba, nataka uombe. Kata hizo roho zinazokutesa, vifungo vya mwanao.
Amini, amini, amini mama, amini. Achilia moyo wako.
Huyo leteni hapa.
Amini.
Huyo ni kung fu.
Funga macho uamini.
Katika jina la Yesu nakabidhi Waarabuni wote mikononi mwako.
Ndio Yesu. Ndio.
Bwana kawatawale, Bwana kawapiganie katika nchi za Kiarabu.
Tawale. Piganie.
Huko wanatafuta ajira, Bwana nawaleta kwako, ukapate kuwapigania, ukapate kuwatetea, na jina lako litukuzwe.
Yes. Ndio. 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 Yes. Tukuzwe Mungu.
Mapepo ya kuwaandama kila pando chafu, weka moto choma.
Yes. Chop.
Baba, na wazingira kwa damu yako.
Ndio.
Waliotuma sehemu ya 10 wabariki, waliotuma michango yao wabariki.
Yes. Ndio.
Jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Tukuzwe Mungu. Amen. Lazima liende.
Watu wasonge mbele.
Lazima ling'oke.
Watu wasonge mbele. Watu wasonge mbele. Pando chafu lazima ling'oke.
Lazima.
Amini pale ulipo. Huo mlango nataka mtu mzima pale.
Amani.
Lazima ling'oke. Walipanda kifafa juu yako, walipanda kifafa juu yako, kinachokunyonga, kinachomunyonga, ninatakasa maji haya, ninayatakasa yawe damu yako.
Yes. Yes. Takasa. Ndio.
Anapokunywa atakasike koo.
Yes. Yeah.
Tangu sasa hii ni damu ya Kristo ikatende maajabu, na jina lako litukuzwe.
Yes. Yeah.
Munyweshe, munyweshe, munyweshe haraka, munyweshe haraka.
Leo natoa, leo natoa hiyo nyoka, leo inatoka, leo inatoka.
Leo ni mwisho. Songa mbele watu wa Mungu.
Songa mbele, songa mbele.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Songa, songa mbele, toka kwa kiti.
Songa karibu na
Inua
anza kutoa kila kitu
madhabahu.
mikono yako miwili juu.
katika jina la Yesu. Nasema utoe, nasema utoe, toa, toa, pandisha, pandisha katika jina la Yesu. Nasema toa, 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 toa katika jina la Yesu.
Baba ni wewe, wewe, ni wewe, wewe, ni wewe, unaye niwe,
Ninakuamuru, anza kutoa, anza kutoa, anza kutoa, anza kutoa, harakisha, moto wake, moto wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na utabaki kuwa ni wewe.
Kile kinakunyonga, kile kinakunyonga, wachilia, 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 wachilia.
wewe, wewe, ni wewe,
Unayetuwezesha ni wewe, ni wewe, ni wewe unaye wewe, ni wewe, ni wewe.
ni wewe, ni wewe, unayeniweze. Lete hapa pando chafu, pando chafu. Ametuma hapo, wacha afanye. Ametuma hapo huyo.
Amechemuka huyo, mwache tu, amechemuka huyo. Omba, omba kila mmoja, nenda mbele za Bwana. Wewe unayeniwezesha, wewe, unayeniwezesha, wewe, toka. Wewe rudisha fahamu za mtoto wake, rudisha fahamu za mtoto wake, rudisha. Leo hawana bahati. Yesu anashughulika, Yesu anashughulika, Yesu anashughulika. Bado chafu, bado chafu, bado chafu. Kifuani.
Bwana Yesu, ninakamata hiyo madhabahu, hiyo mizimu, roho ya pepo, roho ya kishirikina, ninakamata hiyo. Bwana Yesu, ninavunja, ninaharibu hiyo
Inang'oka katika jina la Yesu. Inang'oka, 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 inang'oka katika Alikuja usiku akapanda mbegu chafu. Usimwachilie Baba Kristo, usimwachilie, usimwachilie. Huyo mkeo shikilia hivyo hivyo. Huo ndio ushirikiano wenu katika jina la Yesu. Walipolala, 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 wakaja adui, akaja adui, akaja adui, akapanda mbegu chafu, mbegu chafu hiyo inawafanya kazi. Leo nang'oa, leo nang'oa, leo nang'oa, leo nang'oa, leo nang'oa, leo nang'oa, hiyo leo nang'oa, leo nang'oa, leo nang'oa, leo nang'oa, leo nang'oa, sasa nang'oa, sasa nang'oa, sasa nang'oa, sasa nang'oa, sasa nang'oa, hiyo nang'oa, hiyo nang'oa, hiyo nang'oa, hiyo nang'oa, ng'oa kabisa, ng'oa kabisa, ng'oa kabisa, ng'oa kabisa, ng'oa, ng'oa, haya ng'oa, haya ng'oa, haya ng'oa, katika pando chafu, pando chafu, pando chafu, pando chafu. Ondoeni huyo mama hapo. Pando chafu, pando chafu lisilopandwa na Baba wa mbinguni lazima ling'olewe, lazima ling'olewe, lazima ling'olewe. Inua mikono miwili juu, sema pando chafu lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa siku ya leo. Aliyepanda magugu ndani ya maisha ya mtu yanang'olewa. Tulia, tulia, nikung'oa leo, nikung'oa, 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 nang'oa, nang'oa kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, ng'oa, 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 ng'oa katika. Asante Bwana Yesu, asante Jehova, asante Bwana Yesu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu unaweza. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako lipewe sifa. Umewafungua, umewaweka huru, umeondoa vikwazo, umerudisha, umerudisha, umerudisha maono yao ya mwaka huu yataendelea, yataendelea, yataendelea. Mwaka huu maono ya kujenga nyumba yataendelea, maono ya kupata watoto yataendelea, maono ya kumtumikia Mungu yataendelea, maono ya kufanya biashara yataendelea, maono ya kazi nzuri yataendelea, maono ya uzima yatapatikana katika jina la Yesu. Bwana Yesu ni asante. Bwana Yesu ni asante. Ninawakabidhi mikononi mwako. Tawala na utende mema. Kwa jina la Yesu tumeomba. Wale wako sawa warudi wakae. Ya nyanya. Leo tunashambulia. Leo ni kushambulia. Leo ni kushambulia. Leo ni kushambulia. Tumefika Negebu, huko milimani, milima ya Baluya. Leo tunashambulia. Leo tunashambulia. Leo ni kushambulia. Leo ni kushambulia. Leo ni kushambulia. Leo ni kushambulia. Kupitia sadaka hii, madhabahu hiyo inavunjika, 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 inavunjika. Leo ni leo. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya Sadaka hii aliyoshikilia mkononi, huo mkono uwe moto, natuma moto kwenye kiganja chake.
Umefika kubaya, umefika kubaya wewe, umefika kubaya wewe, umefika kubaya wewe.
Yeah? Ni kubaya. Yeah? Yeah?
Wacha hivyo hivyo, wajinga wawili hao, wacha hivyo hivyo.
Hii sadaka hii iliyoshikiliwa mkononi, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto hapo kwenye mkono, hapo kwenye mkono. Ongeza moto Yesu, ongeza moto Yesu, ongeza moto. Hiyo vidole vyake aiachilie mwenyewe, aiachilie mwenyewe. Ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto. Hiyo vidole vianze kupata moto, vianze kupata moto. Natuma moto, natuma moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Moto ndio huo, moto ndio huo. Hii madhabahu, maagano kwamba wasiolewe, kwamba wasifaulu, nateketeza, navunja leo, navunja leo, navunja leo, naharibu, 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 naharibu katika jina la Yesu.
Ongea Nakwambia, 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 umefika kubaya.
Yote, ongea yote, hakuna sema, sema, moto hapa, moto hapa, hapa moto.
Hapa kanyagi mutu pale, hapa ingii mutu.
Ah, niko hapo, niko hapo leo, leo niko hapa, leo niko hapo.
Wewe, wewe, pale hapa kanyagi mutu wewe, umeingia pabaya, umeingia pabaya, umeingia pabaya.
Wapi hapo? Ni wapi hapo? Ah, uongo hapo pabaya.
Hapa kanyagi, hapa kanyagi.
Jameni, tupavunje hapo pabaya, vunjeni. Ni nyungu, ni nyungu, vunjeni. Vunja wewe, vunja leo, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa. Haribu, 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 haribu hizo burukenge, hiyo nyoka kubwa, haribu katika jina la Yesu. Hapa hapa, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, hapa hapa, moto wake, moto wake. Akiachilia hiyo sadaka tu, moto unawaka, moto unawaka. Hiyo sadaka ikuwe moto, ikuwe moto, ikuwe moto.
Wewe nisikilize, nisikilize, wewe nisikilize mimi hapa,
Naongeza, naongeza, na sisikizi, sema
Sema.
nakuuliza wewe, umepewa na nani ruhusa ya kukanyaga mahali pale?
na Mungu, na Mungu.
Wewe hapa kanyagi mtu.
Nimekanyaga leo, leo niko hapo, sipaachi. Ngoja nipatakase, ngoja nikamwagilie damu ya Yesu, damu ya Yesu hapa mahali, hapa mahali, napatia damu, napatia damu, napatia damu hapo kilingeni, napatia damu, napatia damu. Hizi nyoka, hizi nyoka zinazoangalia, zinazoangalia, ninazichoma, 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 ninazichoma. Chomeka, chomeka.
Nala juu yao wewe, hujui mimi nala juu yao.
Yeah. Ah.
Wataka mimi niteseke wewe, wataka mimi niteseke.
Eh. Bado kula jasho lako, utakula jasho lako, utakula juu yao.
Nala juu yao wewe.
Leo lazima, leo lazima Mungu wa mbinguni napatakasa hapa mahali, ninawatoa, ninawatoa, nikianza na Mama Kirisi, ninamutoa, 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 ndugu yake na ndugu zake wote, wote.
Sikubali, sikubali, sikubali. Nitasema, nitasema,
Ingiza moto, ingiza moto, ingiza moto, ingiza moto, ingiza moto, ingiza moto, ingiza moto.
sikubali mimi, sikubali.
Ngoja uchomeke, ngoja uchomeke, ngoja uchomeke.
Niteseke, niteseke, niteseke mimi.
Aya, waachilie. Ukubali, ukubali. Ngoja, sikiza hapa. Waenda wapi? Sikiza hapa. Utakubali, utakubali.
Wote uchomeke. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, huyu mwanamke mchawi muweke moto, muweke moto, muweke moto, muweke moto, muweke moto, yeye mwenyewe achomeke, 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 achomeke. Muongeze moto, muongeze moto, muongeze moto. Hiyo nyota ya wivu ambayo anayo, anachukua nyota zao na kuzitumia. Muweke moto, muweke moto, muweke moto katika jina la Yesu.
Yeah. Yeah.
Shika huyo mkono. Huko tutarudi baadaye. Shika huyo mkono na mwingine ashike miguu. Hilo pando hilo. Nataka ajione siku nyingine. Hilo pando hilo asilolipanda Baba wa mbinguni lazima ling'oke, lazima ling'oke. Wanaume, hiyo mikono msiachilie, zuia kabisa katika jina la Yesu. Pando alilolipanda shetani ndani ya mwanamke huyu, nang'oa, nang'oa roho ya kifafa, nang'oa, inamtafutia mauti, nang'oa, nang'oa katika jina la Yesu. Mtakase awe huru na jina lako Bwana litukuzwe. Mama huyu akafunguliwe, fahamu zake zirudi, asione kuanguka tena, kifafa kisimkute tena, na jina lako litukuzwe. Muombeeni aamuke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pando alilolipanda adui nang'oa, halina uhusiano na Baba wa mbinguni, halina uhusiano kabisa. Nang'oa. Hakuna mauti itakayopatikana tena katika jamii, katika jamii. Nakataa hiyo roho kuvuta tumbo kuwaka moto, chini makata aliyetuma amumalize. Nang'oa, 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 nang'oa katika jina la Yesu. Ninamtakasa mama huyu kwa damu ya Kristo Yesu. Funguliwe na jina lako Bwana litukuzwe. Sante Bwana wangu, maana unaweza na utukufu ukurudie kwa jina la Yesu tumeomba. Wewe amka, amka, shikeni mkono, kamera pita pande hii, nataka uone sura yake. Kamata, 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 kamata mkono. Amani, kamata kama unayekamata nguruwe, usikamate kama binadamu, atarudi baadaye. Maana ukimshika polepole atakutwanga ngumi. Kwa hivyo kamata kama unavyokamata mtu mnayepigana. Kamata hiyo miguu naye mama. Kila siku mnatafuta mtoto wake. Juzi mkafurisha tumbo Grace, mnataka kumuua, mnataka kumuua, mnataka kumuua, mnataka kumuua, sio? Mnataka kumuua. Mama umefunga leo mama. Mama umefunga leo. Naona miguu inakusumbua. Hebu mangi msaidie. Mama leo anaonekana hachakula vizuri. Hey! Huyo Grace hakumupati. Hakumupati, kavuta mkono baba, usimupate. Hakumupati kabisa. Nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara. Hiyo roho ya mauti, kaburi mliomchimbia huyo mtoto, mkamchimbia kaburi, mkamchimbia kaburi. Hivi leo nimefika hapa, nimefika hapa, nimefika hapa.
Ongeza wewe.
Nasema mwachilieni, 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 mwachilie haraka, mwachilie haraka, mwachilie haraka, mwachilie haraka.
Fungua wewe. Fungua wewe. Fungua. Fungua. Ongeza moto. Ongeza moto. Ongeza moto.
Roho ya mauti, nateka nyara, nateka nyara, weka moto, choo.
Ongeza moto. Ongeza moto. Chomeka. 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 Fungua. Fungua.
Sema wewe, sema haraka.
Fungua wewe. Fungua. Fungua.
Utamtoa umtoe?
Fungua.
Utamtoa umtoe?
Fungua.
Vuta mkono, vuta, uvute mkono uzuie.
Fungua. Fungua. Fungua.
Katika jina la Yesu.
Fungua wewe.
Utafungua fungui.
Harakisha.
Fungua, fungua haraka.
Fungua. Fungua.
Tumbo la mtoto, tumbo la mtoto.
Fungua. Fungua. Harakisha.
Ninatakasa, ninatakasa.
Fungua. Hiyo gesi.
Leo ninatakasa, ninamtakasa, ninamtakasa, ninamtakasa,
Toa, toa, toa. Gesi toa. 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 Toa.
Yesu tumeomba.
Amen.
Kuna ngumi zingine hapa zimetayarishwa. Hebu pembeni mlete hapa. Ombeni huyo hapo. Beba mlete hapa. Beba beba ulete hapa. Leteni hapa. Kaeni chonjo. Unaachia wamama watapigwa. Zuia huko kando.
Wewe.
Wewe, hii biashara yake utaiachilia tu, utaiachilia leo.
Hebu
Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, naachilia moto, naachilia moto.
siachilii. Nimesema siachilii.
Chomeka, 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 chomeka leo, chomeka leo, chomeka leo, chomeka, chomeka, sikuachi, sikuachi, chomeka, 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 chomeka katika jina la Yesu.
Kama huyu nimesema si uniache. Niachilie. Niachilie kidogo nikaonyeshe. Niache. Si uniachilie nikaonyeshe haka.
Karudia gani? Kaka wapi yako?
Wewe hapa.
Kanataka kuonyesha ni kitu gani? Wewe lazima uachilie biashara yake.
Wewe hapa.
Ulipeleka wapi samaki zake? Ulipeleka wapi? Ulipeleka wapi? Pale mizimuni kwako. Yesu patie moto. Yesu patie moto. Hiyo mizimu naitia moto pamoja na mchawi mwenyewe, huyo mchawi mwenyewe mtie moto. Chomeka leo, chomeka leo, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka kabisa, chomeka. Chomeka.
Achilie.
Ongeza moto, ongeza moto.
Nimesema siachilii.
Hiyo mikono iliyoshikilia naitia moto, naitia moto, naitia moto, naitia moto, naitia moto.
Nimesema hii.
Ngoja ichomeke. Ongeza mara ya pili, ongeza mara ya tatu, ongeza wewe, ongeza wewe, ongeza wewe, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto, ongeza, ongeza moto katika jina la Yesu.
Aka ni katoto kadogo. Nimesema sitakubali kanishinde. Siwezi kukubali. Sitakubali. Kwani sikubali. Nimesema sikubali. Aka ni katoto kadogo na nimesema sitakubali kanishinde.
Haka tia mkono hapa.
Hakatanishinda ngo. Atajua mimi ni nani.
Hakushindi.
Sisi.
Nani alikwambia walikuja hapa kushindana?
Mimi sishindwi.
Nani alikwambia alikuja hapa kushindana?
Mimi sishindwi.
Alikwambia amekuja kushindana?
Ai.
Alikwambia amekuja kushindana?
We, aka katoto.
Kumbe unauza na uchawi.
Aka katoto.
Unauza na uchawi kumbe. Ngoja acho kibandani kwako niingize moto.
Hapana.
Niingize moto. Naingiza moto leo. Naingiza moto leo. Hiyo biashara yako, Bwana wa majeshi. Huyu mwanamke anayefanya biashara karibu naye ndiye anayemtesa. Naingiza moto, naingiza moto. Hiyo irizi yake inayochukua biashara za wengine na kuzisambaratisha, teketezeni, teketezeni, teketeza katika jina la Yesu.
We. Huyu.
Huyu.
Yaani kila mbinu ninayotafuta ni mkamate, amejua. Huyu ni nani kwani? Nilikaomba sanduku aka. Nikajifanya nifanye biashara, kakaninyima wakati kamejifungua. Sasa nakamwambia kaje kanunue samaki zangu. Kamejua natafuta hiyo pesa yake nikakamate.
Tena kamejua.
Kamejua tu. Kila kitu kanajua tu. Kanajua kila kitu.
Sasa watakaje? Watakaje?
Kwanza juzi nilimtuma yule mwenzangu Mkamba, yule nyanya. Yule nyanya akaombe moto ili tuje tukamate kupitia moto. Alikatazwa.
Akanyima moto.
Alinyimwa.
Kwa maana alijulikana.
Alijua tu. Alijua. Sasa huyu mtoto mimi
Si nikupe moto. Si nikupe moto.
hapana, huyu mtoto huyu.
Ngoja nikupe mimi.
Ona kidogo tu. Huyu si mtoto wa kawaida huyu. Sijui alizaliwa vipi huyu.
Alizaliwa mikononi mwa Mungu.
Mtoto huyu, mtoto huyu.
Sasa funga virago haraka.
Sijui alitoka wapi.
Umeongea kitambo, saa ya kuongea imeisha. Kusanya mizigo yako, kusanya, kusanya. Enda kuzimu haraka na mizigo yako.
Wewe.
Ninakuamurisha, ninakuamurisha.
Wewe.
Funga kinywa, funga kinywa. Hii ni amri katika jina la Yesu.
Wewe. Wajua vile ninavyotumia nyota yake ndo na mimi naendelea.
Hiyo nyota yake na kunyang'anya kwanza. Ninaitoa kwako, ninaitoa kwako.
Kana nyota aka. Kana nyota ya kung'ara aka.
Hiyo nyota naitoa kwako, naitoa, naitoa, naitoa.
Kache. Kache nimesema.
Nasema naitoa, nasema naitoa.
Akataendelea hapa.
Acha kaendelee, acha kaendelee, acha kaendelee.
Kaendelee tu hapa. Hakawezi.
Funganya, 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 funganya virago. Saa yako imeisha, saa yako imeisha. Baba wa mbinguni, naja mbele zako, naja mbele zako, nateka nyara ila ufalme wote unaotumika pale.
Wewe. Kwanza, kwanza, kwanza hilo jiko lake, hicho chungu hapo kwenye hilo jiko, kisha hapo kwenye hiyo sanduku, kila siku anatuma paka wangu anasimama hapo ndani.
Mama huyu ni huru, ni huru. Sema haraka. Huyo paka leo akija anakufa. Leo akija atakufa, na hicho chungu na kivunja katika jina la Yesu.
Kila siku usiku mimi lazima niende pale jikoni. Kila siku.
Kwa hivyo huyo paka ni wewe.
Siku.
Huyo paka ni wewe.
Kila siku. Si mimi ndo huwa namtuma, lakini mimi mwenyewe usiku sasa.
Kwa jigeuza.
Usiku sasa. Hiyo sarakasi ninayofanya pale jikoni, hata nyamaza. Maana we naenda tuputupu.
Tuputupu kabisa.
We naenda tuputupu. Sina chochote.
Hebu enda tuputupu saini kuone. Enda saini kuone.
Hebu nimuoneshe.
Hebu enda mwachilie.
Niacheni.
Kaeni makini wa mama hapo, nguo zinatolewa. Nguo zinatolewa.
Niacheni. Wewe umesema niende vile.
Kaeni makini. Enda tuputupu.
Wewe umesema niende vile ninavyoenda.
Enda tuputupu. Nataka uende.
Hebu ngoja.
Nataka uende leo.
Niachilie mikono.
Enda tuputupu.
Achilie mikono.
Haraka, haraka.
Achilie nimuoneshe. Ngoja nimuoneshe. Hebu niende. Niende tuputupu. Niache.
Nataka kwenda.
Nataka kwenda tuputupu si ndio unione? Wewe umesema unataka kuniona.
Nikuone. Nataka kukuona.
Subiri basi uone.
Hebu enda basi.
Subiri uone. Hebu basi niende.
Si uende.
Si utaki wewe. Ambia waniachilie. Ambia hawa walionishika.
Wakina nani? Kumbe hata huna mpango. Nateketeza mipango yake yote imeshindwa. Mama huyu ni huru. Jina la Yesu tume. Mungemwachilia nini? Mungeona sinema ya Ulaya. Hakuna mpango. Mangi ameelewa akajua, mchungaji hapa ameakti mchezo mwingine. Sasa leteni huyu. Leo walikuwa wanavunja madhabahu hawa. Sasa akakosea akasimama na hiyo sadaka haraka. Leteni hapa madhabahuni. Akilala hapa na hiyo sadaka yake, kule kunalipuka. Huko kunalipuka. Maana hii ni madhabahu hapo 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 hapo. Na Baba Kristo usiachilie huo mkono. Leo mnafunguliwa. Leo mnafunguliwa. Huo mkono wenye sadaka ulaze hapo chini. Hapo chini kwenye madhabahu. Bokole ulaze chini. Hicho kiganja kiguse chini. Hivyo. Basi katika jina la Yesu hiyo sadaka imefika, iko madhabahuni. Bwana Yesu, hii madhabahu ianze kazi sasa, kuvunja vunja kila kitu pale walipofungwa, wavurujike pote, wavurujike pote, na patawanya, na patawanya, na patawanya, na patawanya, na patawanya. Maana sadaka ndiyo hii, ninaikabidhi kwako, iko madhabahuni hapa, iko madhabahuni hapa, patawanyike pale maagano yake, patawanyike pale maagano yake, patawanyike, na jina lako Baba lipate kutukuzwa, na jina lako Jehova lipate kutukuzwa.
We.
Imefika hiyo sadaka, uko kwa madhabahu hapa, uko kwa madhabahu hapa, hiyo haina neno. Sasa imefika, sasa imefika, sasa imefika, sasa imefika. Sikiliza huo moto, sikiliza huo moto, sikiliza. We sikiliza moto. Stori sitaki. Sikiza moto, sikiza moto. Sina stori na wewe. Sikiliza moto. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, ongeza, ongeza, ongeza.
Amricha je mchana kwamba amricha unamuche atamricha
Eh? Wow, tumetoka Kaloleni, tumefika Kaloleni.
ninasema mricha yu nukala ninataka usiku kwa mali ya kwangu kana kashika na nilala mimi kana nilala kana nilala kana nilala.
Wasikia hao? Hawa sasa ni wakosti, hata mricha huyu mchana mricha. Hiyo madhabahu wewe kutia Rabai. Rabai. Rabai sio? Hii ni madhabahu ya Rabai.
Kutana nayo. Hakuna kulicha mche hapo. Hakuna kulicha mche. Hiyo madhabahu ya Rabai, hiyo madhabahu ya Rabai inavunjika, inavunjika. Nambira, Nambira. Baruya ananena Kigiriama. Nena somo. Wa mama Amuriche Banoni Banoni Yangalia pape bali wa uhani Penzi mche wa kule Wewe kwa nawe ko penzi mche wa kule.
Kisha kanitatiza.
Anakutatiza mche wa kule.
Kanitatiza. Nataha nyumbani usiku usiku. Kuhala ya kwangu kila siku. Akacheka na nilola.
Kasana katika na kulola.
Kisha kanambia mimi.
Kisha kanambia mulumewe. Taona mtu ala usiku. Zuia mkono baba, zuia mkono, ni wa mche huo. Huo ni wa mke wako. Zuia kabisa. Sasa sikiliza wewe Mrabai, mchawi wewe unayekuja usiku, muweke moto cho, muweke moto cho, muweke moto cho. Hiyo madhabahu yako hiyo unayotumia leo ninaivuruga katika jina la Yesu.
Hatajenga hapa.
Hata jenga, atanunua kwake ajenge.
Hapajengeki.
We kuna kwako?
Hapajengeki.
Aha.
Nakwambia. Hapajengeki.
Hapa jengeki. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, hii madhabahu ya Rabai naivunja, naivunja hii maagano, naivunja, naivunja, naiharibu katika jina la Yesu.
Kala vifo. Hasale vifo ko town. Andakala vifo ko town. Akata mutu ha. Andata mutu.
Tereta bandika madhabahu ya Baluya ya Giriama ya Rahai itabandika goma lagano gakutala Mbaluya nikavunze pia nako. Vunja kabisa hiyo mali yako, hairudi, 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 haitarudi. Sema
Mimi kila siku
tulia hapo.
nachukua pole pole mali yangu.
Wacha wachukua polepole mali yako.
Mke ananiona ananitatiza, lakini juzi niliwaweza, nilitumia Bwana nikabeba yote, nikabeba ya Bwana, nikabeba yake, hawajui ilienda wapi, nikabeba yote yote wapi,
Huyu mke anakuona, anakutatiza. Kuna kitu kilipotea huko nyumbani?
nikabeba,
Wewe, kuna kitu kilipotea?
nikabeba, nikabeba.
Nini? Kuna pesa zilipotea? Mtu ndiye huyu.
We hawajui,
Mtu ndiye huyu. Kama ni mwizi wako ndiye huyu.
nilimdanganya huyo bwana
Ulimdanganya? Ukamwambiaje?
anipe pesa, naye akadanganya mke, nikabeba za bwana, nikabeba za mke, zote zote kwangu mimi.
Ukapeleka wapi? Kwako.
Nafaidi eti wajenge wapi?
Kwa hivyo unajilipa mahari yako.
Hawajengi hao, wabaki huko Mombasa, wakikaa habata.
Nikuulize, kuna mtu alienda kusaidia kulipa mahari? Mbona huyo anaitisha mali yake? Lazima kuna kitu alifanya huyu mtu kukusaidia. Sasa anarudisha. Wewe sasa wasemaje hivi, unaenda ama uende? Unaenda uende?
Baki huko town Mombasa, hawajengi,
Ah, wanakuja. Wanakuja, mnataka kwenda lini huko nyumbani? Huko Rabai mnataka kwenda lini? Niwaombee muende.
hawajengi. Nakwambia itamaliza miaka hiyo hiyo, yamaliza miaka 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 miaka, nakwambia miaka miaka.
Ah, wanacheka tena na mawe, tena na mawe, tena na mawe. Natangaza mawe kwa hapa madhabahu ya Mungu, ninatabiri si miaka, ni mwaka huu, ni mwaka huu, ni mwaka huu, katika jina la Yesu.
Yes.
Baba, fanikisha shughuli yao ya kujenga na madhabahu zimekwisha kuvunjika, na jina lako litukuzwe. Asante Bwana, maana unaweza, hakuna kama wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Angalia kwa bahasha vile kamefinywa.
Sogezeni huku panakulola. Chukueni sadaka huko. Nimekwambia hivi ni vita. Kamateni mikono, safari. Kamata mikono. Zuieni hapo. Lete hiyo sadaka hapa. Kamata wewe. Bokole, shikeni hii sadaka. Mwekeni katikati huyu mama hapa katikati yenu. Ona kwa kuna mche. Sevi tete. Shikeni hapo mbele yake. Haya, waombezi huku. Hii ni kali. Semeni Bwana Yesu. Nataka mseme kwa sauti. Bwana Yesu, siku ya leo tumeleta sadaka hii ili kuvunja madhabahu ya uganga inayosumbua kwa boma letu na shangazi huyu. Siku ya leo kupitia sadaka hii madhabahu ikavunjike, ikavunjike, ikavunjike. Angalia vile inavunjika hiyo madhabahu yako. Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako, naenda huko kutanga mali, huko kutanga mali. Hiyo madhabahu ya uganga ya jamii hii ninaivunja, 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 ninaivunja katika jina la Yesu. Cheza mara ya mwisho. Omba nani? Mama njoo hapa muombe. Muombe. Ni mganga wa Muruka. Haya, cheza. Cheza ya mwisho. Vina ya mwisho. Sadakati. Sasa madhabahu hiyo ivunjike, ivunjike, ivunjike. Hebu simameni wanaume kule. Simama. Pigeni raundi hivi. Asitoke katikati yenu, mwachilieni acheze. Haya, twende. Hey, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka moto. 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 Garuka kunovo ye baba itakutukirwa. Ni pepo yule yangu. Katika jina la Yesu. Boyani, boyani. Katika jina la Yesu. Ninawatoa, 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 ninawatoa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo la uganga, pepo la uganga. Leo linachomeka, leo linachomeka. Katika jina la Yesu.
Hapo hapo.
Kuja hapa, kuja hapa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uganga umefika mwisho, maagano yaliyofanywa katika jina la Yesu. Mama huyu atakasike, mama huyu atakasike, atakasike. Umeona ngoma vile zinaruka? Naleta bibi na bwana hawa mikononi mwako kupitia hii sadaka iliyotolewa, familia yote ikafunguliwe. Familia nani? Familia yote ya Karisa Charo pamoja na wababa zao wakafunguliwe, wakafunguliwe, wakafunguliwe. Na jina lako litukuzwe. Baba, ninakutukuza. Kuja hapa, kuja hapa. Sogezeni hapa. Chomeka. Mbona unasema peti kunilola? Anepa hawecharo. Hawecharo.
Wakola.
Nilola. Unanimanya mimi? Unanimanya. Unanimanya. Unamumanya Yesu. Hawecharo. Hebu nilolato. Nilolato toto. Kwa jina la Yesu. Roho za uganga sasa. Unalola zibona we. Nilola mino mutana mutune kuno. Nilola. Wewe. Angalia huko. Hawecharo. Hawecharo. Umale uguluke. Mizimu ya Hawecharo sasa.
Mama huyu ni huru, hata atautumikia uganga kamwe. Nimemtenga na madhabahu ya uganga. Kuanzia leo atatumikia Mungu aliye juu, na utukufu umrudie Bwana kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi makubwa. Richard na mkeo, kujeni hapa. Kamata mkono. Namna hiyo. Nataka warudishiwe hiyo biashara yao walio nani? Watu wako wapi nyuma? Angalia. Unafikiri nafanya sarakasi hapa? Nataka muamini. Nataka muamini. Hiyo biashara yenu aliyeifunga anaiachilia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kanisa kule. Kaa hapa mama, kaa hapo. Mkoba wako uko salama. Kule nyuma semeni Bwana Yesu. Biashara ya ndugu na dada hawa aliyeifunga siku ya leo ifunguliwe, warudishiwe, warudishiwe. Inarudi. Ombe. Ninyi wawili ombe. Mwambie Mungu unataka nini? Mwambie Mungu unataka nini? Hiyo duka irudi. Na si duka tu. Ipanuliwe. Ipanuliwe. Iongezeke. Aliyechukua hizo baraka anaziachilia leo katika jina la Yesu. Tangu sasa anaziachilia. Anaziachilia. Narudisha. Narudisha. Narudisha katika jina la Yesu. Baba, nenda ukafungue nyota zao za biashara, milango yote kufunguka, waone mafanikio. Mwenye alifunga akaapa kwa viapo aaibike katika jina la Yesu. Baba, nimewakabidhi mwako mikononi, uwatawale, uwapiganie na uwajaze nguvu, waone mkono wako kwa jina la Yesu tumeomba. Pigia Yesu makofi makubwa.